Sana. Cha kwanza nataka, jina langu naitwa Furaha Wilson Mbakile, ni mgombea udiwani kata hii ya Jangwani. Nitaka nirudi kwanza kwenye historia kidogo fupi tangu tulivyoanza huu mchakato. Tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2020 saa 2:10 tulikwenda kuchukua fomu ofisi za afisa mtendaji wa kata ambaye ndio msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Lakini kwa bahati mbaya sana, baada ya kuchukua fomu tukaweza kuijaza fomu kwa uadilifu mkubwa chini ya wanasheria wetu wa chama, kwa sababu sisi fomu zetu safari hii zote zilikuwa tunasimamiwa na wanachama na viongozi wetu wa chama pamoja na wanasheria wetu kuhakikisha tunazijaza vizuri, na tulizijaza vizuri na kwa uadilifu. Baada ya kujaza fomu tarehe 25 muda wa saa 3:45 tulirejesha fomu. Baada ya kurejesha fomu, niliongea na vyombo vya habari kuambia nitafanya nini pindi wakinipa ridhaa tarehe 28 Oktoba 2020. Lakini kwa bahati mbaya sana, baada ya kurejesha fomu tarehe 26, tarehe 25 ile Oktoba, msimamizi msaidizi wa uchaguzi aliniteua kuwa mgombea wa udiwani kata hii ya Jangwani, na fomu ninayo hapa ambayo ina maelezo yote inayoonyesha jinsi tulivyoijaza hii fomu. Tumeijaza na inaonyesha hapa tarehe, nimeonyeshwa kabisa hapa kama mnavyoona majina yangu Furaha Wilson Mbakile, na kata wenyewe ya Jangwani. Huyu msimamizi msaidizi wa uchaguzi anaitwa Ali Venus Mtumbuka aliniteua na fomu yenyewe inaonyesha hii hapa. Lakini ilivyofika tarehe 28 mwezi wa 8 nikapewa taarifa kuwa nimeenguliwa kwenye kuendelea na mchakato, na aliyeniengua ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi, kwamba nimewekewa pingamizi na mgombea wa CCM na mgombea wa chama cha wananchi CUF. Lakini chini ya wanasheria wetu wa chama tukajaribu kujibu hoja kwa hoja ili kuhakikisha tunatetea maslahi ya watu wa Jangwani. Tukazijibu hoja, tukazipeleka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Ilala. Baada ya siku 4 tukaona taarifa kwenye vyombo vya habari, mkurugenzi wa uchaguzi taifa Wilson Mahera akatoa taarifa kuwa rufaa zote za wagombea za udiwani na wa ubunge amezipokea na wameanza kuzifanyia kazi. Tukasubiri sana, tukasubiri kuanzia hiyo tarehe kuanzia tarehe 31 siku aliyotoa taarifa mpaka leo hii ninapozungumza, wameshajibu, wameshawaandikia barua, wameshatoa taarifa kwenye vyombo vya habari kuwa wagombea kata fulani tumewarejesha, wagombea kata zingine hawajarejeshwa. Lakini kwenye kata ya Jangwani mpaka leo saa 3 asubuhi nimezungumza na afisa wa uchaguzi wa ngazi ya mkoa ambaye yuko Tume ya Taifa, ananiambia kata ya Jangwani bado haijajadiliwa kwa maana ya mgombea Furaha Wilson Mbakile. Lakini mgombea wa chama cha ACT ambaye naye alienguliwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi kinyume na utaratibu na ni kinyume na katiba na ni kinyume na kanuni za uchaguzi ambazo tumejiwekea sisi wenyewe pamoja na viongozi. Mpaka leo hii naambiwa mimi mgombea Furaha Wilson Mbakile sijajadiliwa. Kwa hiyo rai yangu kwa waandishi wa habari, ili mkaiambie dunia na wananchi wa Jangwani kwa ujumla kuwa sisi tumefuatilia mpaka sasa ninapozungumza tumechoka. Maana wananchi kila siku wananiuliza, mheshimiwa, mbona hatuoni mabango yako? Mheshimiwa, mbona hatuoni wewe mikutano yako? Mheshimiwa, mbona hatukuoni wewe ukija kunadi sera zako? Lakini mimi naonekana kwa wananchi, aidha wananchi nimewasaliti ama siko tayari kugombea. Kuwa kwa bahati mbaya sana tumeingia gharama kubwa sana kwenye huu uchaguzi kuliko watu walivyotarajia. Mimi nilishaweka advance kwenye kampuni mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha tunatengeneza posters, tunaweka kuna kubrandi gari, lakini kwa bahati mbaya mpaka leo hii sijapata taarifa yangu. Mimi ninachotoa rai kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nawaambia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, amani tulionayo ya Tanzania wao ndio wameishikilia. Tunahitaji wanirejeshe kwenye kugombea Ili tuendelee tukanadi sera kwa wananchi. Wananchi kama watanikataa wanikatae kwenye box la kula, sio wao watu wachache wakakae kumwengua mgombea ama kuendelea kumjadili mgombea, alafu kampeni zinaendelea. Mpaka leo hii ninapozungumza zimebaki siku 36 za kufanya kampeni. Hasa wanachukuliaje hii maslahi mapana ya wananchi? Na kwa nini tumefikia huku jamani? Mbona miaka yote, mimi hii ilikuwa ni mara ya kwanza kugombea, lakini miaka ya nyuma yote nilikuwa nafuatilia chaguzi zote zinazoendelea. Sijawahi kuona heka heka kama za mwaka huu, mwaka 2020. Kuengua wagombea, mara kuwekewa mapingamizi ambayo hayana maana yoyote. Kama sisi pingamizi yetu tuliowekewa kwamba limeandikwa Chadema baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye risiti ile ya manispaa. Sasa risiti ya manispaa mimi siandiki. Risiti ya manispaa inaandikwa na yule mhasibu pale manispaa. Na lakini Chadema, kwani kuna mtu ambaye haijui Chadema? Yule msimamizi wa uchaguzi mimi nimempelekea ile nakala ya kutoka CRDB niliyolipia imeandikwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini mwisho wa siku yule mhasibu ameenda pale amefupisha ameandika Chadema. Lakini viongozi wetu wa chama, mkurugenzi wetu wa uchaguzi wa chama Bwana Regnas Mnisi, walipokaa na mkurugenzi wa tume walikubaliana kuwa Chadema ni kifupi cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wakasema hiyo haina shida, safari hakuna mgombea atakayeenguliwa kupitia hicho kitu. Sasa mimi nimeenguliwa kwa hivyo, na nimeenguliwa ni kinyume na kanuni kama nilivyowaambia hapo awali. Aliyeniengua hana mamlaka hayo kuniengua. Kwa sababu unapozungumzia msimamizi msaidizi wa uchaguzi, kwanza naye ni sehemu ambaye anaweza kaniwekea mimi pingamizi. Sasa mtu ambaye anaweza kukuwekea pingamizi, huyo huyo tena anakuengua, tunakwenda wapi jamani? Tanzania tunaipenda. Hii Tanzania ni ya kwetu wote. Hii Tanzania sio ya chama. Chama tuviweke kwanza pembeni, tuangalie kwanza maslahi mapana ya wananchi. Mimi nahitaji kwa niaba ya wananchi wa Jangwani nazungumza hili jamani, amani ikipotea ya wananchi wa Jangwani na Tanzania kwa ujumla, Tume ya Taifa ya Uchaguzi mnahusika. Haiwezekani mgombea mpaka leo siku ya 36 sijapata barua, sijaruhusiwa kwamba mimi naruhusiwa kufanya kampeni ama nafanyaje. Sasa tunafanyaje? Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Tanzania tunaipenda hii. Kwa sababu tunaipenda Tanzania, ndio maana nimeamua leo nizungumze, na sitazungumza tena na vyombo vya habari. Leo natuma message kwa mara ya mwisho. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, rejesheni jina. Kama hamwezi kurejesha jina, basi muufute huu uchaguzi wa mwaka 2020 ili turudi basi tukafanye uchaguzi mwingine. Haiwezekani tuende kwa nchi ambazo tunaenda nje ya mfumo wa katiba. Hatuendi, hatuzifuati kanuni. Kanuni tumeziweka sisi wenyewe, alafu hamzifuati. Alafu baadaye mtaanza kusema sijui wa Tanzania tumefikia wapi. Jamaa, tunaipenda Tanzania. Kwa maslahi mapana ya Tanzania, naombeni jina la Jangwani lirudishwe. Furaha Wilson Mbakile, niendelee na kampeni hata hizo siku 30 nitafanya kampeni kunadi sera zangu kuhakikisha tunawafikia wananchi wote wa Jangwani na kutatua changamoto walizonazo miaka 5 iliyopita tangu uhuru. Jangwani hii ina changamoto nyingi, lakini kwa maslahi mapana ya Jangwani naombeni jina mlirejeshe. Mkirejesha jina, tutaendelea na kampeni za kistaarabu pasipo kumtukana mtu, pasipo kuingilia utu wa binadamu wowote. Asanteni sana.